Kwa kutumia limao unaongeza asilimia ya kuweza kupata ujauzito. Na katika kipindi chetu cha leo tunakwenda kuangalia jinsi ya kutumia limao na kuweza kupata mimba kwa haraka. Hakikisha unatazama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwani mwishoni wa kipindi hiki na kwenda kukuonyesha jinsi ya kuandaa limao na jinsi ya kutumia limao hii ili uweze kubeba ujauzito. Tuangalie mahitaji yanayohitajika katika kuandaa limao na kuweza kupata ujauzito. Kwanza, vitu ambavyo unabidi uwe navyo ni vitu vitatu vya muhimu. Hakikisha una limao 10, hakikisha una kilo 1 ya tangawizi na hakikisha una kabechi 1. Lengo la kuchukua vitu hivi ambavyo ni limao, tangawizi na kabechi ni kuandaa mchanganyiko ambao mchanganyiko huu utaweza kusaidia kutibu matatizo mbalimbali ya homoni ambayo ni hormone imbalance, ambazo homoni hizi ndio huwa chanzo kikubwa cha mwanamke kubeba mimba. Sasa tuangalie jinsi ya kuandaa mchanganyiko huu wa limao ambao utatusaidia kutibu au kuondoa sumu za sindano au sumu za nini za uzazi wa mpango ambazo zinasumbua sana wanawake wengi. Kwa kwanza kabisa tunasema unachukua limao, unakatakata vipande vipande vidogo vidogo, unakamua yale maji yake, unaweka kwenye chombo kimoja. Baada ya hapo unachukua blender, unasaga tangawizi kilo 1 na unachukua tangawizi, unachukua kabechi, unasaga pia kwa blender, unakatakata kidogo kidogo vipande vidogo kwa blender. Baada ya hapo unachukua tangawizi, limao na kabechi uliosaga unachanganya kwa pamoja. Baada ya kuchanganya hapo unachukua maji lita 3 unachanganya kwa pamoja, unachanganya kwenye ule mchanganyiko. Baada ya hapo, baada ya kuchanganya maji lita 3 katika ule mchanganyiko, hakikisha unachemsha mpaka vichemke vizuri. Baada ya kuwa vimechemka vizuri kabisa, hakikisha unachuja ile juisi yake na kuhifadhi kwenye chombo kisafi. Sasa tuangalie jinsi gani ya kuweza kutumia dawa hii. Kutumia dawa hii tunashauriwa kunywa kikombe kimoja kidogo kutwa mara mbili, yaani kunywa asubuhi, kunywa jioni kwa muda wa wiki moja. Kunywa kikombe kidogo asubuhi na jioni kwa muda wa wiki moja. Baada ya kunywa kwa wiki moja au wiki mbili, utaanza kuona mambo yafuatayo yanaanza kuonekana kwenye mwili. Hiyo kuwa utaanza kuona hii vitu vifuatavyo na utagundua kwamba hii ni dalili ya kuwa unaelekea kupona. Utaanza kuona mzunguko wa hedhi unakaa sawa, utaanza kuona mwili kwa ujumla unaanza kukaa sawa, na utaanza kuona mabadiliko makubwa sana katika mifumo ya uzazi. Na ukiona dalili hiyo, basi ujue mambo ya homoni ya mwili yamekaa sawa, unakwenda kupata ujauzito. Na kama ni mgeni katika chaneli yetu, hakikisha umegusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, pia uguse kengele itakayotokea. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zinazohusu afya ya mama mjamzito na maendeleo ya mtoto tumboni. Na hii ni video inayoelezea dalili za mimba ya mwezi mmoja. Hakikisha umetazama video hii ili kujifunza zaidi. Asante.